Naam, Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine tena, siku nzuri tuliyopata kibali mbele za Mungu cha kujifunza maneno mazuri, maneno matakatifu kabisa. Naam, karibu sana leo tujifunze. Na siku ya leo tutajifunza vitu vya kufanya unapoingia katika mashaka, wasiwasi, hofu na huzuni. Kwa majina anaitwa Brian Franki. Nikukaribishe katika chaneli yetu, unaweza ukashare, ukasubscribe, ukalike na comment ili uweze kupata video hizi mara kwa mara. Karibu sana. Basi bila kupoteza wakati, kama nilivyosema, kichwa chetu cha somo kinasema vitu gani vya kufanya ili uweze kuondoka katika hofu, mashaka, huzuni na wasiwasi. Jibu ni moja tu, mng'ang'ania Yesu, mwamini Yesu Kristo. Ukimng'ang'ania Mungu ndio jibu pekee la hayo yote. Kwa nini? Twende mbele tukajifunze. Mpendwa katika Bwana, watu wengi tukiwa hatujampokea Mungu au hatujamruhusu Yesu Kristo ndani ya maisha yetu, hatujamruhusu Mungu atawale maisha yetu, tunakuwa tunaenda katika vitu akili, mali, nguvu. Hivyo vitu ndio vinakuwa viko mbele, kwamba katika mali hii naweza kufanya hivi, katika jambo naweza kufanya hivi, lakini haya mambo yote mwisho wa siku yanatufanya tunaanguka katika wasiwasi, hofu na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu asili yetu sisi si watu wa roho, sio watu wa mwilini, bali ni watu wa rohoni. Haya mambo yote yako katika hali ya kufikiria dunia na watu wengine wanatanionaje. Ndio maana mwisho wa siku yanakuingiza katika wasiwasi na hofu na mashaka, jinsi ya kutafuta, jinsi ya kupata, jinsi ya kulinda, ya kujilinda, ulinzi wako, vile vitu vinakuwa viko katika mfumo wa kidunia au ndani yako, na unasahau kabisa kwamba Mungu ndio anayeweza kufanya haya yote. I mean, katika hali yote unakaa katika hali ya kumtumaini Mungu. Anasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 165, wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, maana hamna la kuwakwaza. Wana amani nyingi wampendao Yesu Kristo, wana amani nyingi waliomwamini Yesu Kristo, maana hamna la kuwakwaza. Amani yangu nawapeni, amani yangu nawacheni. Amani yangu mimi niwapayo mimi si kama ya dunia iwapayo. Kwa amani ya Mungu ni amani ya tofauti. Amen. Ndio maana anasema hata katika Wafilipi ile 4 mstari ule wa kusoma wa 8 ule wa 7 ule, anasema kwamba ukisoma kuanzia mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Bwana, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi nia yenu katika Kristo. Kwa amani ya Mungu ni ajabu, ni nguvu na uwezo ajabu, tofauti na amani ya dunia. Amen. Basi kwa kuwa sisi ni watu wa rohoni, kwa kuwa sisi ni watu wa rohoni, kwa hiyo tukienda katika hali ya dunia hatutaweza kushinda. Hatutaweza kushinda kwa sababu gani? Tutaenda katika dhambi, katika vitu vyote. Hivyo vitu vyote vitakuwa havijajengwa kwa mfumo wa Mungu, kwa mfumo wa mbinguni, kwa mfumo wa mbinguni. Ndio maana vinatupatia huzuni, vinatupatia mashaka, vinatusababisha tuanguke katika dhambi, vinainua majivuno, vinainua hila, vinainua mauaji, vinainua majigambo, vinainua vitu vibaya, vinainua tamaa, tamaa za mwili, tamaa za macho, kwa sababu vimejengwa katika mfumo wa Mungu. Amen. Anasema katika Mathayo 6 mstari ule wa 10 ukisoma, anasema kwamba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Vitu vilivyo mbinguni ndivyo vishuke hapa duniani. Watoto walioko mbinguni washuke hapa duniani. Mali zinazotoka mbinguni zije kwako. Vikishuka kutoka mbinguni vitakuwa havina majivuno, vitakuwa havina hila, vitakuwa havina wasiwasi, vitakuwa havina huzuni, vitakuwa havina nini, kwa sababu vimetoka toka mbinguni. Kwa hiyo vitajengwa kwa mfumo wa mbinguni. Kwa monitoring au kuendeshwa kwake pamoja na process nzima au mchakato mzima wa kuendesha maisha yako utakuwa umetoka mbinguni. Kwa hiyo huzuni, hofu, mashaka havitasimama. Ndio maana hiyo ya Filipi 4 mstari ule wa 13 anasema kwamba anaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Paulo anasema kwamba anaweza mambo katika amtiaye nguvu, kwa sababu kila jambo katika amejifunza kudhiriwa, kuona njaa, kufanikiwa na kupata shida, yote amejifunza. Katika hayo yote Mungu ni wake. Kwa hiyo anaweza hayo mambo yote kuyaweza, kuyatimiza na kuyafanya kwa sababu ya yeye Mungu ambaye anaweza kufanya, kumtia nguvu. Amen. Hata sisi kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kumpokea Mungu katika maisha yetu, tutaweza kuyashinda hayo. Ndio njia pekee ya kuondoka katika huzuni, hofu, mashaka na wasiwasi. Amen. Kwa sababu tulijaribu kwa akili zetu tukashindwa, tukajaribu kushinda dhambi kwa akili zetu tukashindwa. Ndio maana Mungu akaamua kumtuma Yesu Kristo ndani ya maisha yetu ili tuweze kumwamini. Kwa kumwamini yeye tunaweza kupata, kwa kumkiri yeye tunaweza kupata wokovu na kuokolewa katika hizi shida na mambo yote. Amen. Basi tutakwenda kusoma kitabu kimoja katika kitabu cha Mwanzo 32, tutasoma mstari wa 7, lakini pia tutaenda kusoma mstari kuanzia wa 24 na kuendelea pale. Anasema, ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu walio pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo wawili. 24, Taruka 24 anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Anasema akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza jina, akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema kwa nini unauliza jina langu? Akambariki huko. Amen. Mpendwa katika Bwana, nataka tujifunze kitu kimoja hapa kikubwa sana. Amen. Hichi kisa ni cha mtu mmoja anaitwa Yakobo. Huyu Yakobo alikuwa ni mtoto wa Isaka akiwa amezaliwa na kaka yake Esau katika ukoo uzao wa Abraham. Lakini sasa tazama, mtu huyu ni mtu ambaye alikuwa ameahidiwa na Mungu kuwa atabarikiwa na Mungu na atakuwa na uzao mteule wa Mungu na vitu vyote atabarikiwa na Mungu. Amina. Sasa huyu mtu alivyokuwa amepangiwa kubarikiwa mambo haya na Mungu, na Mungu akawa amemwahidi kabisa katika kuzaliwa kwao. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo 25, 25 ukisoma kuanzia mstari wa 23 pale utaona wakati mama yake Rebeka ni mjamzito, hawa watoto walipigana tumboni. Rebeka akawa anaadhimu hata kujiua, kama bora ni kufa kuliko hali hii kutokea. Akamuuliza Mungu, mbona hali hii inatokea? Akamwambia kuna mataifa mawili yanapambana, yanapigana tumboni, na mtu mkubwa na mkubwa atamtumikia nani? Atamtumikia mdogo. Na Yakobo sasa, nature yake Yakobo, asili yake ilikuwa ni mtu wa nguvu. Yaani vitu vyote alivichukua kwa nguvu. Tazama, anapozaliwa Esau, anapotoka Esau alimshika kisigino Esau. Esau alivyorudi akiwa na njaa, akamshurutisha Esau ampatie haki ya uzaliwa wake wa kwanza. Wakati pia babao Isaka anataka kuwabariki, Yakobo akajivalisha ngozi ya mbuzi, lakini akaenda kwa baba yake akachukua baraka za mzaliwa wa kwanza. Alipotoka hapo, tazama, tabia ile ya Yakobo ilikuwa ni hila, mtu wa hila, alikuwa na hila nyingi. Alichukua vitu vyote kwa nguvu. Alipochukua vitu vyote kwa nguvu kama baraka kwenye maisha yake, kama ushindi kwenye maisha yake, na ilivyotokea alivyoona Esau anataka kumpiga, kummaliza, ikabidi akimbizwe, akimbie kwa Labani. Alipofika kwa Labani, tazama Mungu anaanza kumtengeneza. Alipofika kwa Labani, Mungu ndipo anaanza kumtengeneza. Anafika kwa Labani, Labani anamnyang'anya, anabadilisha, anamfanyia hila. Maanake Yakobo alikuwa na hila, lakini alipofika kwa Labani anafanyiwa hila zaidi ya mara 10. Anabadilishiwa mke, anabadilishiwa mali na vitu vyote mpaka mara 10. Mwisho wa siku anaamua kutoroka. Anaona tu hii hali siwezi kushinda. Bado kwa nguvu anaamua kutoroka. Anachukua watoto wake na wake za Labani, na watoto wake zake na watoto wake 11 wote anaondoka nao. Anapofika sehemu anapofika sehemu, anafika karibu na Seiri, anakuta huko anatuma wajumbe waende sasa Seiri, waende kukutana na ndugu yake Esau, waende awatangulize kwamba apate kibali mbele yake. Lakini wale watu wanaporudi wanamwambia Yakobo, Esau amesema anakuja kukulaki, yuko na watu 400 wanakuja. Esau hapa ndipo tunasoma 7 kwamba aliogopa sana na kufadhaika na kuhuzunika moyoni mwake, ana wasiwasi. Tazama, ni mtu ambaye ana mali nyingi, ana wafanyakazi, ana vitu vingi, lakini ana wasiwasi, anakuwa na hofu na mashaka. Kwa sababu gani? Hivyo vitu havijajengwa kwa mfumo wa Mungu, vilichukuliwa kwa hila, vilichukuliwa kwa utapeli, vilichukuliwa kwa hila. Kwa hiyo ye ana hila ile ya jina la kule la mwanzo, vitu ambavyo alifanya mbele ya ndugu yake Esau. Kwa hiyo ile hila inamsumbua ndani ya moyo wake, hana amani. Kwa hiyo anafanyaje? Tazama, inatakiwa sasa ufanye upatanisho kati yako wewe na Mungu ili uweze kukaa katika njia iliyo sahihi. Njia pekee ya kumrudia Mungu, ya kuondoka katika wasiwasi, hofu, huzuni na mashaka ni kurudi kwa Mungu. Kurudi kwa Mungu, kuuliza tena, Mungu nimekosa wapi? Maana yake ufanye toba, ndipo utakapotengenezwa na utajengwa katika vitu vyako, utajiri wako, mali zako, watoto wako watakaa katika hali ya matumaini, hali ya kutokuwa na wasiwasi na mashaka na hofu na huzuni. Amen. Watu wote waliokuwa katika hali ya huzuni walimlingana Mungu na Mungu akawathibitisha. Tazama, ndipo tukaanza 24 anasema sasa katika 24 tunaona anapigana na mtu mweleka, wanapambana na yule mtu. Baada ya yule mtu kuona wanapambana yule mtu, Yakobo amwachi yule mtu. Amina. Na huyu mtu tunasema ni Mungu kwa sababu alikuja kukiri chini hapa. Amina. Alikuwa ni malaika. Kwa hiyo alikuja kukiri hapa chini kwamba alikuwa ni Mungu. Anasema Yakobo, baada ya Yakobo kupambana naye, aliona mshindi akamtegua mshipa wa uvungu wa paja lake, ambao katika kupambana mieleka ukivunjwa huo mshipa, maana yake kama maana ni mfupa 20 na ngapi huko anasema ni ulikuwa ni mshipa wa kiuno. Kwa hiyo huwezi kupigana tena. Lakini Yakobo akabaki ameng'ang'ania ule mwili vile vile. Ameng'ang'ania hataki kuachana na yule mtu. Ameng'ang'ania hataki kuachana. Kwa nini ameng'ang'ania hataki kuachana? Maswali mengi nikawa najiuliza jambo hapa mahali hapa. Kwa nini kwanza mtu huyu alipigana na Yakobo? Amen. Yakobo tabia yake ilivyokuwa toka asili ni mtu ambaye alikuwa ni mtu anachukua vitu kwa nguvu. Kwa alikuja kwa asili ya nguvu, aweze kumtoa kwenye hali ya nguvu, amlete kwenye hali ya unyenyekevu na kuomba. Na Yakobo pia alikuwa ni mtu wa kukimbia inapokuja mambo magumu, lakini hapa Yakobo kwa sababu alikuwa ameshaweka akili kwamba nitapambana na huyu mpaka anibariki huyu mtu, nipate kibali mbele za Mungu, ndipo nitakapomwachia. Hakutaka kumwachia Mungu mpaka apate kibali mbele zake. Ndio maana hakutaka kumwachia.
Nikajiuliza kwa nini hakutaka kumwachia? Nikagundua kwa sababu Yakobo alishagundua kwamba hapa sina njia nyingine. Nimejaribu kupambana katika hali yangu ya mwili, nimejaribu kupambana katika hali yangu ya mwili, utajiri wangu, mali zangu nimevitangulia vyote hivi mbele, lakini bado wasiwasi hauondoki ndani ya maisha yangu. Nimetafuta mali nyingi, lakini mbona wasiwasi hauondoki ndani ya maisha yangu? Nimekuwa na watoto, mbona wasiwasi hauondoki ndani ya maisha yangu? Nimekuwa na fedha, nimekuwa na nguvu, nimekuwa na afya, mbona wasiwasi hauondoki ndani ya maisha yangu? Kumbe kitu ambacho kimekosekana jambo moja tu la uhakika, ambao ni Mungu ndani ya maisha yako. Hilo jambo likikaa ndani ya maisha yako, huo wasiwasi, huzuni, vyote vitaondolewa. Vitaondolewa kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Mungu ndio nguvu na uwezo wa vitu vyote hivyo. Utajiri na vitu vyote vinapatikana kwake. Kwa hiyo ukitafuta kwa nguvu zako, vile vitu vitajenga katika moyo wako wewe. Anasema katika Mathayo kwamba moyo wako ulipo, hazina yako ilipo, ndipo moyo wako utakapokuwa hapo. Amen. Kwa hiyo ukiweka hazina yako kwa Mungu, moyo wako utakuwa kwa hautakuwa na wasiwasi. Utasema huyu Mungu, yeye Mungu apigane nao, yeye Mungu atapambana nao, yeye Mungu ndio anaondoa vitu vyote. Kwa ile nafasi yako yote atakaa Mungu. Amen. Kwa ukiweka mali mbele, nafasi yako itakaliwa na mali. Ukiweka nguvu mbele, nafasi yako itakaliwa na nguvu. Ukiweka akili mbele, nafasi yako itakaliwa na akili. Amen. Hiyo ndio itakuwa Mungu wako, hiyo ndio itakuwa sanamu yako, hiyo ndio itakuwa maisha yako. Lakini huyu mtu hakuona hivyo vitu. Yakobo safari hakutaka kukimbia tena kama alivyozoea kukimbia, hakutaka kufanya hila tena kama alivyotaka kufanya. Ametegua mshipa wa nani ni kwa ajili ya kumtia maumivu ili aache, lakini Yakobo hakuacha, akang'ang'ania, akasema nataka unibariki. Sasa sitaki kukimbia, sasa sitaki haya maisha ya kuhangaika, sasa sitaki hofu, sitaki mashaka, nakutaka Mungu wa mbinguni, nakutaka Mungu nithibitishe, nakutaka Mungu niinue, nakutaka Mungu usimame kati yangu, nakutaka Mungu uondoe huzuni yangu, nakutaka Mungu uondoe wasiwasi wangu, Mungu nakutaka uondoe fikra zangu mbaya, uondoe akili zangu hizi zote za kutumaini nguvu zangu, za kutumaini mali zangu, nataka Mungu nikuone wewe. Yakobo akang'ang'ania. Yule mtu akamwambia, kwa nini uniache? Akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Akasema kwani unaitwa nani? Akamuuliza swali la msingi sana, unaitwa nani? Akasema anaitwa Yakobo. Amin. Kwa nini alimuuliza hilo swali? Wapendwa katika Bwana, ukisoma ile 27, ile Mwanzo 27, akati Yakobo anajiwekea anaenda kuchukua kuiba baraka za Esau. Alipofika kwa baba yake pale, alimuuliza wewe nani? Akasema mimi Esau. Kwa hiyo alikuwa hana identity. Alikuwa Mungu anamtaka atubu, aache. Je, ameacha hila? Amin. Ameacha sasa hivi kwa sababu amekuwa mkweli, kwa akaongea ukweli. Na tukasema kwamba, na tunasema kwamba dhambi, maana dhambi kuondoka ndani yako ni kutubu, kukubali. Yaani kukubali ile hali kwamba mimi ni mtu huyu, mimi ni Yakobo. Mungu naomba niangalie mimi ni Yakobo. Akasema sasa utaitwa Yakobo tena, utaitwa mwenye hila tena, bali utaitwa nani? Israel. Amin. Kwa sababu gani? Umepambana na Mungu umeshinda, umepambana na mwanadamu umeshinda. Kwa sababu gani? Katika hali ya wanadamu ulienda ukashinda, lakini sasa umekuja kwa Mungu bado umekubali neema hii imeingia ndani ya maisha yako, ndivyo umepata kuokoka. Amen. Kwa mpendo katika Bwana, nguvu katika kumwendea Mungu, akili katika kumwendea Mungu, uweza katika kumwendea Mungu, mali katika kumwendea Mungu, hivyo vitu vyote mpe Mungu. Mungu yeye atavithibitisha. Amen. Ndio maana anasema mtumikie Bwana kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa mali zako zote. Amen. Hivi vitu vyote vipate kibali mbele za Mungu. Sio vikijengwa kwa mfumo nje ya Mungu, utarudi tu kwenye kuvitengeneza. Yakobo alitengeneza mali, lakini alirudi akaona mali zina thamani, akaona kondoo zake, akaanza kutoa mpaka kondoo 200, akaanza kutoa kondoo 100, mbuzi 100, ngamia, akaanza kuvitoa vyote, hakuona kama vina mali kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hofu iliyopo ndani yake. Kwa hiyo hautaviona vitu tena hivyo vina thamani ndani ya maisha yako kwa ajili ya hofu. Utaona tena mali zako zina thamani, utaona tena nguvu zako zina thamani utakapofika katika hali ile ya nguvu. Kumbuka huu mwili unaondoka tu na asili yako ni ya rohoni. Je, utakapokufa utaenda wapi? Ukiwa na wasiwasi hautaingia mbinguni, ukiwa na mashaka hautaingia mbinguni, ukiwa na vitu hautaingia mbinguni. Kwa hiyo kubali tu hiyo neema ya Mungu ingia ndani ya maisha yako. Mungu yeye akutengeneze, akufanye kitu kipya, akuweke katika utukufu wake, akubadilishe kutoka hali ya utapeli, hali ya hila, ya kutafuta vitu kwa hila, uende katika hali njema. Vitu vyako vijengwe katika msingi ya kimungu na hali ya kimungu. Ndivyo Mungu anavyotaka mwanadamu aishi kwa namna hiyo. Akiishi kwa namna hiyo anathibitishwa. Tazama, anakuja Esau, anafika Esau, ile hali ambayo Yakobo alikuwa anaizani lakini haipo, haikuwa hiyo. Anafika, anamkumbatia, anamlaki. Yakobo anatetemeka sana. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, tunapomwendea Mungu yatupasa kusimama, tusitumie hila, mashaka, vitu vyote, wasiwasi, vyote vinaondoka pembeni. Na hivi tunaondoka pembeni kwa kumkabidhi Bwana Mungu wetu. Tusitumaini mali zetu, tusitumaini akili zetu, tusitumaini nguvu zetu, wala hekima, wala vitu ambavyo tunavyo. Hivi vitu vyote bado tunaanguka katika mashaka. Katika hivi vitu vyote bado tunaanguka katika mashaka. Amina.
Ndio maana hata katika Torati ilivyokuja, hali ya mwili bado ikafanya hali ya mwili hatukuweza kushinda dhambi katika, kwa sababu asili yetu sio katika mwili, ni hali ya roho. Kwa hiyo ukiweka sheria katika hali ya mwili hatutaweza kushinda. Kwa hiyo kwa kumtumaini Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu Kristo, sisi ndipo tunaweza kushinda, kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa hiyo kwa kumwamini yeye tunaweza kushinda, tunaweza kushinda mambo yote na yeye, kwa sababu yeye hayo mambo yote yamekaa katika yeye. Kwa sababu yeye alivyokuja, mwanadamu tushinda kuyastahimili yote, lakini yeye alivyokuja aliweza kushinda yote, akastahimili yote. Amen. Kwa kumwamini yeye, kwao tunabeba yote ndani yake, ndani yetu kwa kushika tu kitu kimoja, jina la Yesu ndani ya maisha yetu. Yesu ni mwana wa Mungu, alikufa kwa ajili yetu na mambo yote amefia yeye. Kwa kukaa katika uwepo wake ule na tumaini lile, hivyo tunaweza kuthibitisha. Basi mpendwa, natumaini video hii ilikuwa baraka kwako, na Mungu wa mbinguni Bwana akutie nguvu, akuzidishe zaidi, akufungue pia zaidi, uweze kuelewa zaidi na uweze pia kusoma na ukajifungua zaidi. Mungu akakujalia kipawa na neema uweze kuyajua mambo yaliyopo humu ndani zaidi, kwa sababu kila mtu anafunuliwa kwa nguvu na uwezo. Basi nikutakia siku njema, Mungu wa mbinguni akulinde na kukutunza. Shalom, shalom.